Tumikia matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam. Matumaini ni makubwa, matumaini ni mengi kutoka kwa mashabiki, hata baadhi ya viongozi wa Azam ukiongea nao wanakupa matumaini kuhusiana na mchezaji huyu. Thabiti Zakaria Zaka za kazi ni afisa habari wa Azam na anatujalia kile ambacho kinaendelea huko.
Kila ameshawasili na of course amewasili alfajiri ya leo, amesaini tayari mkataba leo, amepasi vipimo vya afya na ndo akaja kusaini mkataba. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa na kila kitu kiko ndani ya udhibiti. Wawili hao tayari kabatini, Feisal Salum Feitoto, Kila Kila, halafu kuna wengine wawili hawa. Tunafunga ukurasa wa usajili msimu huu kwamba tumemaliza.
Hao wawili ambao mnafunga nao tutarajie kuwaona lini? Wiki hii hapa ama tusubiri subiri subiri, maana dirisha tayari limeshafunguliwa.
Wataonekana tu, wataonekana tu, watu wasio na haraka wataonekana tu. Si wanakuja hapa, timu iko hapa, watakuja wataonekana tu. Tukisema lini tunapunguza ule utamu ule, tunapunguza ule utamu ile hamu ya pili. Wasubiri tu, wanakuja, wanakuja wengine, tunamaliza.
Ni bunduki za uhakika, lakini thabiti, maana nyinyi huwa mnakuja kwa kasi ya hivyo, alafu mwisho wa siku shughuli inakuja kuwashinda baadaye.
Sisi hatujawahi kushindwa na shughuli, na nyinyi ukweli mnajua. Nyinyi haya tu kwamba hamtaki kusema na hamtaki kwa sababu mnaogopa, mnaandamwa. Kwa hiyo nyinyi mnaogopa, lakini kwa sababu kusema shughuli inawashinda ni rahisi, lakini ukweli mnaujua, na sisi shughuli haitushindi. Inshallah tunaona sambamba tena msimu huu.
Nini ambacho huwa kinawashinda Thabiti? Nini ambacho huwa kinawashinda na pengine kitaendelea kuwashinda?
Sisi hatushindi kitu, sisi hatujihesabii kama tunashindwa, kwa sababu tunaona kinachotokea, kwa tunajua hatujashindwa. Sinaelewa mkule tu, kuna mabano ambayo hajafunguliwa hapo, uelewe vizuri zaidi kwamba sisi hatujashindwa, tunakwenda vizuri.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni sahihi njia tunayopita. Sasa matarajio yako wewe na matarajio ya watu wengine yanaweza tusiyafikie, tafikia safari ijayo. Haya mambo hayaishi leo, mpira upo tu, upo leo, upo kesho, upo kesho kutwa. Sisi tunachofanya tunaendelea kukaza nati uliolegea, tukiona hapo amelegea tutakaza nati, mwisho hili jahazi litavuka lilikuwa imara.
Kwa hiyo msimu huu utakaokuja kitaeleweka.
Ndiyo maana ya usajili tuliofanya. Kwa hivi tulivyo, tukiongeza hiki tuko vizuri. Sisi tunashindana na jana yetu.
Okay, Azam FC wanashindana na jana yao bwana. Na Zaka za kazi anasisitiza kwamba sisi tunajua, yaani sisi tunajua kwa nini wao huwa wanakwama, kwa sababu hekaheka za usajili wanakuwa busy kweli kweli.
Hata Ijumaa hapa Popat aliniambia kitu kama hicho katika ujumbe. Tulikuwa tuko na Nasra, tulikuwa tunajadili kuhusiana na Azam, akaniambia nyinyi waandishi mnajua kile ambacho sisi kinakwamisha Azam.
Sisi tulikuwepo hapa,
I was like, sisi tunajua how.
sisi tunajua.
Sasa kiongozi kivipi? Akasema nyinyi mnajua bwana, tu yaache. Sasa unajua mtu akikuweka hivyo unakuwa kama uko kwenye puzzle. Uelewi.
Puzzle.
Lakini kiukweli mimi na Nasra hatujui, labda nyewe wenzetu leo Jumatatu tumekutana, labda mnajua.
Hati mnajua
Wao wanaposema sisi tunajua, alafu wao wakawa hawataki kuclarify, pia lengo pia inakuwa ni kama kujaribu pia hata kuwavuruga watu ambao hawajui chochote. Sasa kwa sababu kama unahisi sisi tuna idea na nyinyi ndio mko kwenye taasisi na hamsemi nini ambacho nyinyi mnahisi sisi tunakijua, kiukweli hapo kuna sintofahamu ambayo tunaitengeneza.
wanatuvuruga tu hawa, nataka kutuchanganya, sio?
Yeah, of course.
Na sio hujui na pengine hujui.
Mimi hapana. Ah, usikuta anajua.
Hapa mbona umekaa kimya?
Sasa kakujibia. Ah,
Bwana,
Kwa hujui kweli.
stori kubwa hapa
Labda anajua labda kidogo.
Ah, umeona sasa?
wanamuita Sila the Killer, kashapewa jina hilo, amemwagika wino. Mchezaji mradhi, mchezaji wa kimataifa wa Gambia. Na ukiangalia katika bio yake pale kwenye Instagram ameandika Gambia Under 23 International. Kwa sasa hivi ni mchezaji halali kabisa wa Azam FC, kiungo mshambuliaji.
Yeah. Nafikiri anacheza sana pembeni ya uwanja. Ila kuna mtu aliniambia ambaye anafuatilia vizuri. Kuna mwandishi mmoja nilikuwa nachat naye Twitter, akaambia pia ana uwezo wa kucheza yani nyuma ya mshambuliaji katika nafasi zote, yani kushoto, kulia, hata nyuma ya mshambuliaji kabisa kwenye namba 10. Kwa hiyo itategemea sasa Dabo kwenye pre-season wachezaji wake wote akishawapata na akiwa na training, akiwa ameandaa muundo wake wa jinsi ya uchezaji, nafikiri atajua exactly wapi anatakiwa kwenda kumtumia, kwa sababu pembeni ya uwanja Azam wana wachezaji wa kutosha. Yaani ukiongeza huyu Sopu, Tepsi, Lianga, Nado, Sita wanafika, si ameondoka tu yule ni Akada tu.
Yanga Nado.
Akada.
Sita wanafika, na hapo bado Anilu pia ana uwezo pia wa kucheza pembeni, nani